Habari hii inatokea jijini Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas. Mara baada ya jeshi la polisi kuthibitisha kwamba linakamata waandishi wa habari wawili wa mkoani Arusha, Baraka Lucas anayefanya kazi na kituo cha Jambo TV na Ezekiel Nicholas Molel anayefanya kazi na Manara TV kutokana na kumiliki vyombo vyao binafsi vya mtandaoni bila kuvisajili. Umoja wa waandishi wa habari mkoa wa Arusha ukiongozwa na makamu mwenyekiti wa Arusha Press Club wamesikitishwa kutokana na kutokupewa nafasi ya kuwawekea dhamana vijana hao kwa kuwa makosa waliokamatwa nayo yana dhamana kisheria.
Juma ni mwenyekiti wa taifa wa chama cha wafanyakazi katika vyombo vya habari JOUTA, lakini vile ni makamu mwenyekiti wa Arusha Press Club. Toka jana majira ya jioni tumekuwa hapa kituo cha polisi kufuatilia kuachiwa kwa waandishi wawili ambao walikamatwa na polisi. Wamekamatwa kwa makosa yanavyoelezwa kimtandao. Sisi kama viongozi wa wanahabari tunaona haki kutendeka, kwa sababu kwanza ukamataji wao haukuwa mzuri. Waliitwa kama kuna kazi inafanyika maeneo ya BOT, lakini walipofika pale wakakamatwa kwa nguvu, kuingizwa kwenye gari na baadaye kuletwa polisi, hali ambayo ilizua tafrani kubwa kwa watu waliokuwa katika yale maeneo, na kwa kuna kelele kwamba tunatekwa, tunatekwa kwa kama tukio la utekaji. Lakini baada ya sisi kupata taarifa kama viongozi, tumekuja kufuatilia polisi kujua sababu ya kukamatwa kwao na kuomba dhamana zao, kwa sababu kesi ambao wanatuhumiwa ina dhamana. Lakini cha ajabu, toka jana saa 10 mpaka leo majira karibu saa 9 hapa hawajapata dhamana. Tumekuwa tukieleza kwamba wanaandika maelezo. Tumefuatilia, wameandika maelezo, wamekamilisha, lakini wamenyimwa dhamana. Na tukimuuliza kwamba kwa nini hamtoi dhamana, wasema ni maelekezo kutoka ngazi za juu. Sisi binafsi kama viongozi tumewasiliana na msemaji wa jeshi la polisi nchini, naibu kamishna Misime, toka jana usiku, tukamwambia kwamba kuna wanahabari wamekamatwa, hata kama wana makosa nadhani wana haki ya kupata dhamana, kwa sababu si watu ambao wanaweza wakatoroka. Hawa ni waajiriwa, mmoja yuko Jambo TV, mmoja yuko Manara TV. Ina maana kwamba ni watu ambao muda wote wakihitajika wanaweza kupatikana. Kwa hiyo tukaongea na Afande Misime kwamba hawa watu wapate dhamana, kwa sababu shauri lao lina dhamana, ili hatua zingine ziweze kufuata. Lakini mpaka leo hawajapata dhamana, mpaka muda huu bado waendelea kushikiliwa, na tumeona adha kubwa ambayo tumepata, hata kuwapa chakula imekuwa ni changamoto. Tukasema kwamba maelekezo yani imekuwa ni mlolongo hapo, ile kesi kubwa sana kiasi kwamba haina hata mtu kumpa chakula imekuwa shida. Kwa hiyo tunaomba sisi kama viongozi wa waandishi wa habari swala hili lifanyiwe kazi kwa wakati na watu waachiwe, kwa sababu kesi yao ina dhamana na makosa ya kimtandao ni kesi ambazo zina dhamana. Tunaomba wapate dhamana sana.
Anaitwa Nico Molel, ni mzazi wa Ezekia ambaye ni mwandishi wa habari ambaye ameajiriwa kwenye Manara TV. Jana majira ya saa 7 kama saa 7:30 nilipigiwa simu na Ezekia, akadai kwamba amekamatwa na polisi, yuko kituo cha polisi Central. Hapo ndipo wakati najaribu kuhojiana naye, akasema polisi akachukua simu. Akachukua simu akasema mwanao yuko sehemu salama. Nikamuuliza sawa, yuko sehemu salama, je nije? Akasema ndio, unatakiwa uje ufike tukupe maelekezo. Ndipo nilivyo baada ya kumaliza shughuli zangu nikafika pale kituoni, nikaambiwa, nikaelezewa makosa yake kwamba ameandika maudhui na TV ambayo haijasajiliwa. Baada hapo nikauliza sasa kuliko nini nifanye? Cha kufanya ni kwamba nenda katafute barua za mzamana. Ndipo nilipoondoka pale nikaelekea nyumbani kwenda kutafuta barua. Nikawa nimefanikiwa kupata barua ya mzamana, nikafika pale, kufika pale nimeingia tu ndani, nikarudishwa, nikaambiwa rudi, tokeni nje. Ndipo tulivyoendelea kusubiri, tunaambiwa tusubiri mwongozo, tunasubiri maelekezo kutoka juu. Subiri maelekezo mpaka saa 5, saa 6 usiku tukiwepo tu pale kituoni. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba wahusika waangalie hili, kwa sababu hili sio zuri, inaleta taharuki kwa watu, na sisi hatutendei haki, kwa sababu kijana hao vijana hawa hawakufanya kosa ambalo halina dhamana.
Wakili wa kujitegemea alipewa kazi ya kuwasimamia vijana hao anaeleza kwamba kwa siku ya leo amekosa nafasi ya kuwaona vijana hao na hivyo wamekosa nafasi pia ya kuwawekea dhamana. Ni matumaini yao kwamba siku ya kesho jeshi la polisi litawafikisha vijana hao mahakamani, na ikishindikana basi wao wataenda mahakamani kushinikiza kulazimisha jeshi la polisi liwafikishe vijana hao mahakamani.
Naitwa Ali Muyela, ni wakili. Leo nilikuja kwa ajili ya vijana wawili ambao wamekamatwa, wako hapa polisi Central Arusha. Lengo la kuja hapa ilikuwa ni mambo matatu. Moja, kuwasimamia uandikwaji wa maelezo yao, lakini mbili, ilikuwa ni kwa ajili ya kutaka kujua nini wametuhumiwa, lakini tatu, kuomba dhamana. Vijana hawa ni Bwana Baraka ambaye na Bwana Ezro. Baraka yuko kwenye TV ya Jambo, Jambo TV na Ezro yuko Manara TV.
Ezo Manara.
Nimefika Central Police nikaelezwa na askari walio counter kwamba maelezo zaidi nitayapata kwenye ofisi ya RCO. Nimefika kwenye ofisi ya RCO, sikumkuta RCO, lakini nikapata kumpigia simu makamu wake deputy RCO. Nimeongea naye vizuri, akanielekeza kwamba ni kweli wako nao na walikuwa wakiwaandika maelezo. Hata hivyo wamerudishwa Central Lockup, na akaniambia ni buy time kwa sababu wapelelezi bado wako kwenye upelelezi na baada ya muda mfupi nitapata maelekezo ya yale ninayoyahitaji, aidha kuonana nao ama swala la dhamana. Nimekuwa hapa tangia majira ya saa 9 mpaka sasa ni majira ya saa 12, na baada ya hapo sasa hata deputy RCO hayupo tena hewani, ukimpigia simu inaita hapokei. Kwa hiyo nimeshindwa nini cha kufanya. Tulichoamua na waandishi ambao walikuwepo ni vijana kutafutiwa chakula. Basi tusubirie kesho, kwa sababu wenye ofisi hawapatikani.
Na kwa nature ya makosa yao ulioelezwa yana dhamana, na kama yana dhamana, je, ni sahihi masaa 24 sasa yamepita kuanzia tukio hilo litokee na hakuna dalili za kukubali kupokelewa kwa dhamana wala maelezo yoyote ya dhamana?
Ni kweli kwamba makosa yao yana dhamana na ni kweli kwamba sasa ni zaidi ya masaa 24. Sielewi nyuma ya pazia kuna makosa gani zaidi, lakini kwa lile ambalo nimeelezwa la kufanya kazi bila kuwa na leseni, hilo lina dhamana. Na sasa unajua kuchallenge hili kosa ni mahakamani, hapa polisi wako na mamlaka yao. Kwa hiyo tutazidi kuona kuna kosa gani labda lililopelekea hata baada ya masaa 24 waendelee kukamatwa, lakini hii si sawa.
Na mwisho kabisa, ndugu waandishi wenzao na wewe wakili umenyimwa fursa ya kuwaona, hii nayo ni sawa?
Kama nilivyokwisha kueleza kwamba upelelezi ni science, hatuwezi kujua kuna kosa gani linalofanya sisi tunyimwe. Mwanzoni tulielezwa kwamba upelelezi unaendelea na endapo watakaporudi wapelelezi tutapata kuwaona. Tukaamini kwamba yawezekana kuna vitu vya siri ambavyo hatukupaswa kuwaona mpaka watakaporejea, lakini mpaka majira haya jioni bado hakuna jibu lolote, na sasa tuko kwenye dilema. Mimi wakili na ndugu washtakiwa wote tuko kwenye koma, hatujui kuna kosa gani linalopelekea hata sisi tusiwaone. Lakini all in all tunaamini, tunashukuru kwamba wako salama, wako mikono salama, na tunaamini haki itatendeka.
Kuna njia yoyote ya kisheria ya kufosi labda kwenda mahakamani ili kama wana makosa wafikishwe mahakamani, kwa sababu bado haijulikani watapelekwa muda gani na hiyo access ya kuwaona Haipo. Kuna hiyo movement ambayo mnaweza mkaifanya kwa siku ya kesho.
Naam. Ni sahihi kabisa kwamba ziko njia za kisheria tutakazoweza kulazimisha kupelekwa mahakamani, na hii hatua itafanyika kuanzia kesho. Endapo kesho hawatapelekwa mahakamani, basi tutafaili mandamus na habeas corpus. Hizi ni applications, ni maombi rasmi kwa ajili ya kuwalazimisha vyombo kama polisi kuwapeleka mahakamani vijana hao. Kwa hiyo kupelekwa mahakamani is inevitable, ni lazima watapelekwa. Kwa hiyo tunategemea hivyo, na ndugu pia wa vijana hawa wawe na amani, madamu wako mikono salama, mahakamani watafika.
Hadi tunaripoti taarifa hii, jeshi la polisi lilieleza kwamba linaendelea na uchunguzi wa tuhuma zinazowakabili na zikikamilika, hatua zingine za kisheria zitafuatwa kwa wakati. Na taarifa hiyo ilitolewa na msemaji wa jeshi la polisi makao makuu Dodoma. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Mimi ni mwandishi msomi, naitwa Kurumba Lebabas.
Kwa maendeleo ya sekta ya utalii na huduma za hoteli nchini, Parrot Hotel iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha ni fahari ya Tanzania. Ina bwawa la kisasa la kuogelea na kupumzika kwa watu wa rika zote, mapokezi yenye ubora. Hapa utapata kahawa safi na vinywaji baridi vya kila aina, lifti za kisasa za kupeleka kwenye floor 13 zenye vyumba zaidi ya 100, vyumba vya kulala vyenye mazingira salama na tulivu, vyenye joto la upendo na baridi ya starehe, kumbi za mikutano zenye vifaa vya kisasa, mazungumzo ya kitaifa na kimataifa, sehemu nadhifu ya chakula yenye kuleta hamu, vyakula vyenye viwango vya ubora wa afya. Baada ya uchovu wa kutwa nzima, kuna baa ya kipekee kwa jioni yako ya kukumbukwa. Karibu Parrot Hotel kuonja ladha mpya ya maisha.